Lazima tuheshimu katiba. Katiba yetu imetoa uhuru kwa Mtanzania kujiunga na chama chochote anachotaka. Kwa hiyo mimi sio katika wale ambao nikiona mtu amehama chama namtukana, kwa sababu ametekeleza haki yake ya kikatiba. Sasa ni nini anachokisema baada ya kutoka chama kimoja kwenda chama kingine? Huo ni mjadala na kila mtu anaweza akaweka tafsiri yake. Lakini jambo ambalo nataka kukubaliana na watu wengi ni kwamba kitendo cha madiwani, wabunge, viongozi wa ngazi za kitaifa za vyama kutoka chama kimoja kwenda, hasa kutoka upinzani kwenda Chama cha Mapinduzi, ni kitendo ambacho kinawavunja nguvu wananchi. Ni kitendo ambacho kinaweka mashaka kwenye trust ya wananchi kwa wanasiasa. Kwa wanasiasa inabidi tufanye kazi ya ziada kumwaminisha mwananchi kwamba tupo kwenye hizi harakati, kwa sababu mwananchi kila wakati anasikia mbunge ametoka upinzani ameenda CCM, diwani ametoka upinzani ameenda CCM, kiongozi, mtu ambaye amefikia mpaka ngazi ya kuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani nchini kutoka kwenda chama tawala, lazima nyoyo za wananchi zisinyae. Na sisi ambao tumebaki ni wajibu wetu sasa na tuna kazi kubwa zaidi, wala sio ndogo, kuwaonyesha wananchi kwamba tuendeleeni na mapambano. Na sisi huwa tunasema kwamba unapanda treni kutokea Dar kwenda Kigoma, kuna watu ambao watashukia Morogoro, kuna watu ambao watashukia Pugu, mmepanda tu imefika Pugu wameshuka. Kuna watu ambao watashukia Morogoro, kuna watu ambao watavumilia wataenda mpaka Dodoma, kuna watu ambao watashukia Tabora, kuna watu ambao imebakia kituo kimoja treni ifike mwisho. Kule Kigoma kituo cha mwisho ni Luiche, anashuka. Kimebakia kituo hiki kimoja, anashuka. Lakini katika hiyo process pia kuna watu ambao mtawapandisha njiani. Wakati kuna watu wanashuka Morogoro, kuna watu mkifika Kilosa watapanda. Wakati kuna watu wanashuka Dodoma, kuna watu ukifika Godegode watapanda. Kuna watu ukifika Nyahua watapanda. Kuna watu ukifika Kazuramimba watapanda. Na kuna watu wengine wajanja, treni imebakia kituo kimoja, mko Luiche, anapanda na anafika mwisho, na mtamchukulia wote mme kwenda pamoja. Na ndio demokrasi hiyo. Kwa hiyo ni kweli imani ya wananchi inashuka, lakini ni wajibu wetu sisi ambao bado tupo na tuna sasa hivi, na huwa napenda kulisema hili, kuna watu ambao walijitolea muhanga nchi yetu kuwa na demokrasia ya vyama vingi, walifungwa, waliumizwa, wengine ni walemavu, wengine walipoteza maisha kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Kuna watu ambao ni waasisi, kuna wengine walikuwa vijana wadogo, hawa kina Mbatia, kina Komu, kina Msafiri Mtemelwa, walikuwa ni vijana wadogo. Kina Jussa hawa, Jussa alikuwa amemaliza form 6, kaingia kwenye harakati za upinzani 91, form 6. Kuna watu ambao walikuwa ni watu wazima wenye nyadhifa, ndio kina Maalim, ndio kina Mzee Duni ambao walikuwa ni mawaziri, chief minister, alikuwa sio katibu mkuu. Kuna watu ambao walikuwa ni watu wazima kina Mzee Mapalala. Kuna watu ambao walikuwa ni watumishi kama wakina Mabere Nyalandu, wakina Prince Bagenda, wakina Mashaka Nindi Chimoto, na wengine hata hapa nawataja wala hamwajui. Hawa ni watu ambao walijitoa kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa vyama vingi. Hawa kina Mbatia, kina Komu, kina Mtemelwa walikuwa ndo student leaders wakati huo, ndio walikuwa kina Nondo wa sasa, na walifukuzwa shule. Mbatia hakumaliza degree yake, amekuja kusoma baada ya kuwa ameshakuwa mbunge. Kina Komu walifanikiwa kurudi shule.
Kina Mtemelwa wamemaliza FTC Dateki, ndio ikabidi tu waingie kwenye maisha hivyo hivyo. Kwa kuna wengine katikati hapa waliumizwa. Na mzee wangu ule Kigoma anaitwa Mzee Jafari Kasisiko alikaa jela siku 40 kwa ajili ya kutetea demokrasia. Kuna wengine wamepoteza maisha. Kuna wengine bado wapo mpaka leo, ndio kina Mbowe. Sababu Mbowe ilikuwa ni ile kundi la vijana. Yeye hakuwa shuleni, alikuwa mtaani, alikuwa katika ile kundi la vijana. Ndio yani kundi lao ndio Mbowe, Mbatia, kina Jussa, kina Mtemelwa, kina Kom na kadhalika. Na kuna ambao bado wapo, kuna ambao waliondoka. Kina Prince Bagenda walijiunga na CCM. Lakini kuna wengine bado wapo. Na kuna vijana wengine wanazidi kufanyaje? Kuingia. Kwa hiyo ni ndio mchakato huu jinsi ambavyo ulivyo. Wajibu wetu sasa ni kuhakikisha tu kwamba hii struggle inaendelea. Tunahami demokrasia. Tuko kwenye wakati ambao nikiwafikiria hawa wazee ambao walijitoa muhanga kwa ajili ya nchi yetu kuwa na mfumo wa chama kimoja. Yaani kutoka kwa mfumo wa chama kimoja kuja kuwa na mfumo wa vyama vingi, demokrasia ya vyama vingi. Roho yangu inaniuma sana. Kwa sababu sisi wengine tumekuja kufaidi matunda ya jasho lao. Kwa sababu hatukuwepo kwenye hizo struggle. Hatukufungwa. Hatukupigwa mabomu. Tumeingia wengine tayari wazee wameshasafisha magugu. Tumeingia, tumekuwa wabunge, tumepata majina, tumepata heshima ndani na nje ya nchi kwa sababu ya kazi ya hao walioifanya, kina Maalim, kina Mashaka Nindi Chimoto, kina Mzee Mapalala, kina Mabere Marando, kina Profesa Baregu na kadhalika. Sasa ni wajibu wetu sasa sisi ambao tumefaidi jasho lao tuchukue tena lile jukumu. Kasi ya hizi kazi ni kutekeleza wajibu ambao sasa inabidi tuubebe wa kazi ambayo wazee wetu waliweza kuifanya. Hatuwezi tena kuwarudisha kina Kasisiko wawe frontline tena. Ni wajibu wetu, walifanya wajibu wao. Sasa awamu ya tano inataka kuturudisha mwaka 91. Kwa sababu harakati za siasa za sasa hivi zaidi ya kupigania kushika dola kama vyama, pia tunapigania kuihami demokrasia isianguke. Kwa tuna wajibu mbili. Wazee wetu walikuwa na wajibu wa kuleta demokrasia ya vyama vingi, ikaja. Tukaanza kuwa na wajibu sasa wa kuiondoa CCM madarakani ili kufanya mabadiliko ya kisiasa katika nchi. Tumekwenda nayo mpaka 2015. Baada ya uchaguzi 2015, ule wajibu wa mwaka 90 91 wa wazee wetu umeturudia tena. Sasa tunaihami demokrasia isiporomoke, nchi isirudi kwenye mfumo wa chama kimoja, na wakati huo huo unapigania kuweza kushika dola. Ndio ule msemo wa marehemu Meles Zenawi wa Ethiopia, alipokuwa anaambiwa aende kwenye mazungumzo ya amani na watu wa Mengistu wakati anapigania kuikomboa Ethiopia, akawaambia kwamba tutazungumza wakati tunaendelea kupigana na tutaendelea kupigana wakati tunazungumza. Kwa na sisi tunaihami demokrasia wakati tunaitafuta dola, na tunaitafuta dola wakati tunaihami demokrasia.